Duru za ndani kabisa zinasema Simba imenasa antena za Jangwani ambako lolote linaweza kutokea kuanzia sasa kati yao Simba pamoja na Kennedy Musonda wa Yanga. Habari zimesema kwamba Yanga huenda ikaachana na Musonda muda wowote baada ya kumalizana na gwaride la ubingwa ili nafasi yake ya wanunue chuma kingine wanachodai kina takwimu za kuvutia. Kumbuka kwa Musonda ambaye ni raia wa Zambia ndiye alifungua njia ya zile bao 5-1 dhidi ya Simba, lakini wekundu hao wamekaa mkao wa kula wakisubiri maamuzi hayo tu ili wamsome faster. Hesabu za kwanza kwa Yanga ni kwamba ili kuingia jina la mshambuliaji wao mpya wanaendelea na mchakato wake Prince Dube, inatakiwa kumchomoa mtu mmoja ndani ya wachezaji 12 wa kigeni. Katika 12 wa kigeni wakaona kwamba Musonda huenda atafaa, na Yanga inaona Musonda mwenyewe mabao 5 kwenye ligi bora hajafanya, inapiga hesabu za kumwacha hasa mwishoni mwa msimu huu 2023-2024 ili nafasi yake itumiwe na Dube, huku pia ikipanga kuagiza winga mmoja wa kigeni au kiungo mshambuliaji ambaye hapo anachomolewa mwingine ambaye ni Skudu Makudubela. Simba kwenye vyanzo vyao vya usajili wamesema za ndani kuhusu saa huyo, naona anawafaa kwenye kikosi chao kama Yanga itafanya uamuzi wa kumwacha bwana Musonda. Msimbazi wanataka kumchukua Musonda haraka ili akaongeze safu ya ushambuliaji mara tu Yanga itakapompa thank you mshambuliaji huyo anayejua kufunga kwa kichwa na mwenye uzoefu mkubwa na ligi la Afrika. Tunasubiri maamuzi yao ya mwisho. Hapa Simba atacheza tofauti na presha iliyopo pale Yanga ambayo haimpi muda wa kutosha wa kucheza, alisema bosi mmoja kwenye usajili wa Simba. Unaojua ubora wa mtu ambaye mmeshamuona, anayejua mazingira ya kawaida. Tunafahamu tukimbakisha Chama Clatous tunaweza kumpa ataki rahisi zaidi. Hii ni Ajira Zetu TV, usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata notifications zetu zote pale tu zinapokuwa zikiingia.